Wakati wowote ambapo mzazi au mama amepata mtoto, mawazo au maono ya mzazi huwa yanakuwa, natamani mtoto wangu akue siku moja awe mtu fulani wa maana, awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuleta matokeo chanya kwangu, lakini pia kwa jamii yake. Kuna wakati mwingine utakuta mtu ana uwezo wa kupata mtoto na akampa jina mtoto la mtu fulani ambaye ameleta matokeo chanya kwenye jamii yake, na akasema natamani pia mwanangu aweze kuleta matokeo chanya kama. Linakuwa ni hitaji la mzazi yoyote yule anapokuwa na mtoto, anapopata mtoto. Na baada ya mzazi kuwa amepata mtoto, kuna vitu ambavyo huwa anakuwa anaviona yeye kama mzazi. Sasa si kila mtu aga anaona future ya mtoto, lakini kila mzazi katika mikono yake Mungu amempa kutambua future ya mtoto, na ni kitu ambacho shetani huwa anapigana sana kukizima ili mzazi asitambue future ya mtoto. Sijui kama tunaenda pamoja. So ni kusudio la kila mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wangu atakuwa ili awe mtu wa maana kwangu, lakini pia kwa wale wote wanaozunguka. Hii ndio sababu unaona atafata maelekezo yote ya daktari anayomwambia. Hakikisha utampa maziwa, rudini kwa ajili ya chanjo baada ya muda fulani. Hakikisheni nimefanya 1 2 3, na mzazi anafuatilia hivi vitu vyote. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba nataka mwanangu kwa upande wangu nisikosee eneo lolote lile mpaka afanikiwe kuwa mtu wa maana, mpaka afanikiwe kuwa mtu mzima, na mimi nione siku moja mwanangu naye ana watoto wake. Ndio linakuwa kusudio la mzazi yoyote yule. Kwa hiyo mzazi anapopata mtoto atapambana kwa namna yoyote ile. Kuna wakati mwingine unakuta vijana mabachela hana muda na maisha yake mwenyewe. Akipata mtoto direction zote zinabadilika. Alikuwa ni mvivu, vivu unaisha, ananyanyuka anaanza kutafuta chakula kwa ajili ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu anataka mtoto wake angalau awe mtu fulani wa maana ambaye amewahi kumwaza. Kwa akimwangalia mtoto wakati mwingine anasema huyu mtoto anaonekana ni kama anapenda labda mambo ya mpira mpira na vitu kama hivi, pengine atakuja kuwa kama fulani. Wengine ana uwezo hata kumpa AKA. Nasikia mtoto mdogo tu anamuita we Ronaldo njoo. Sasa kwa nini? Kwa sababu kwenye ufahamu wake tayari ameanza kuenvision, tayari ameanza kupata picha ya kile ambacho mtoto anatakiwa kuwa. Ndivyo ambavyo Mungu anatutazama hata sisi. Nao tofauti ya Mungu na mwanadamu ni kwamba mwanadamu anaweza kuwa anabahatisha, lakini Mungu habahatishi. Anasema alikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alipokuweka tumboni kwa mama yako, alikuwa ameisha kujua na anajua utakuja kuwa nani, na anajua unatakiwa kuwa nani na unatakiwa kufanya nini ili kile alichokikusudia kiweze kutokea kwenye maisha yako. In fact, Mungu hakukuweka mikononi mwa wazazi wasio sahihi. Halo? Wale mmekuwa mnafikiria labda pengine mzazi wangu angekuwa fulani Dangote, maisha yangu angekuwa tofauti. No, wazazi ambao Mungu amekupa ni wazazi ambao wana capacity, wana nguvu ya kutosha ndani yao ya kuweza kukamilisha kila kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako kama mtoto. Sijui tunaenda pamoja? Okay, kwani hamsomi maandiko yenu yanasema hivi? Hamwezi kupewa jaribu linalozidi uwezo wenu. Wangapi mmekuwa mnalia na majaribu, na jaribu lenyewe Mungu anasema hili jaribu naloliona haliwezi kuzidi uwezo wa kwako. So sio tatizo unapofika mahali unakutana na mzazi, familia imemshinda na bado Mungu alimwamini huyu mzazi na huyu mtoto. Mungu hajawahi kufanya kosa, hajawahi kukosea, yuko sawa muda wote, wakati wote, siku zote, milele yote yuko sawa. Kwa wazazi uliopewa ni wazazi sahihi kabisa. Inawezekana hapa na pale walifanya makosa au hawaelewi namna gani wakupatie vitu sahihi, kwa kubahatisha wamekuwa wanaendelea kukulea hivyo hivyo, ila ni wazazi sahihi. Mungu alikusudia hawa wawe wazazi wako, wanao uwezo wa kukubeba. Kama wasingekuwa wazazi sahihi, Mungu asingeruhusu uzaliwe kwao, ungezaliwa kwa wazazi wengine. Amen. I hope unaelewa katika mfumo wa kimungu, sawa? Tuko pamoja. Katika mfumo wa kimungu, Mungu ndio huwa anachagua nani azaliwe wapi. Yes. Ni yeye ndio amekujua. Wazazi wako wanakujua kwa mara ya kwanza ukizaliwa. Na kitu unachokuja nacho pale ni sura yao tu, lakini wewe sio wa kwao, wewe ni wa Mungu. Sio kama unanielewa.
Mungu alipokuumba alikuumba kwa sura na mfano wake. You see, Mungu ni roho, wewe ni roho. Hii roho Mungu anapotaka kuitafutia mwili, anaangalia mwili ambao ana uwezo wa kuiweka. So anatafuta wazazi wanaoweza kubeba destiny ya namna hiyo, kusudi la namna hiyo, na anakuweka hapo kwao. Kwa unakuja kuzaliwa katika mwili, na unapozaliwa katika mwili si kana kwamba umezaliwa eneo ambalo Mungu hajui. No, anajua. Anajua. Kama sivyo usingezaliwa hapo. Kwa ni wakati wako sasa kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mzazi wako. Nao una uwezo wa kuelewa maandiko yanaposema mheshimu baba yako na mama yako. Mungu aliwaheshimu kwanza, akawaamini kwanza, alafu ndio akawaweka hapo. Kwa haujazaliwa kwenye familia fulani kimakosa. Wazazi wako wana ability na capacity, uwezo wa wao kukulea upo. Nisikilize, mzazi wako anaweza kuwa ni mtu ambaye ameshindikana, jamii nzima haimpendi, au amefika hatua ameharibu sana njia yake katika kiwango ambacho kila mtu akimwangalia anamchukia, na unaona ni kama nilizaliwaje mimi kwenye familia kama hii. Lakini bado Mungu alimwamini huyu mtu. Same way kama wewe jinsi ambavyo Mungu amekuamini na vitu vikubwa, laiti kama ungepata nafasi ya kujua vile vitu ambavyo Mungu amekuamini navyo na ukaangalia hali yako, ungejiuliza, Mungu nawezaje kuniamini na hivi vitu? Jana nilikuwa kwenye status ya mtumishi mmoja rafiki yangu, alafu nikaona ameposti picha kali sana, nzuri sana ya miaka yake. Na wakati huo angejiangalia kwenye ile picha na angeangalia kile ambacho Mungu anataka kumwamini nacho, asingefananisha hivi vitu, havifanani. Kile ambacho Mungu anataka kukuamini nacho na vile ulivyo wewe sasa hivi ni vitu viwili tofauti. So Mungu anapotazama duniani, anachokikusudia ni kwamba okay, huyu nimemwamini na huyu ana uwezo wa kuleta kufanya 1 2 3 mpaka mtoto wangu mimi aweze kufikia makusudio yale ambayo mimi Mungu nimeyakusudia. Kwa wazazi wako Mungu aliwaamini kwanza, ameamini kwanza baba, amemwamini kwanza mama, kawaamini kwanza. Hata wasipokuwepo wazazi wako, kuna watu hawana baba, kuna watu hawana mama. Mungu atakuletea guardian. Si unaelewa guardian? Mlezi. Mlezi ambaye Mungu amemwamini ndio atakaye kuja kwenye mikono yako na atakulea. Na Mungu hawezi ruhusu utoke kwa huyu mtu. Sijui kama unanielewa. Hawezi kuruhusu utoke kwa huyu mtu mpaka pale ambapo utakuwa tayari. Umekuwa mtu mzima, umekomaa, sasa una uwezo wa kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Kuna watu wamelelewa kwenye mikono ya mama wa kambo. Na unasema mama wa kambo ni mbaya ananitesa. Lakini laiti kama ungelijua vile ulivyo strong, ulivyo na nguvu, namna ambavyo una uwezo wa kufanya maamuzi kutokana na kila kitu ambacho kinakuface kwenye maisha yako sasa hivi, ungemshukuru huyu mama wa kambo ambaye ulikuwa unaona anakutesa. Sometimes kuna watu unakutana naye analalamika, mama fulani wa kambo ananionea. Destiny yako unaijua. Unajua vitu ambavyo unatakiwa kuja kukutana navyo baadaye. Kama ungelelewa na mama yako au ungelelewa na baba yako ambao walikuwa wanakulea kama yai, usingeweza kusimama. Kwa kuna wakati Mungu aliruhusu hizi affliction zote ili kusudi kwamba uje usimame kama mtu ambaye ana hekima na ana maarifa. Usingeweza kupata maarifa kupitia mama yako mzazi. Usingeweza kupata maarifa kupitia baba yako mzazi. Kwa Mungu akaamini mtu mwingine kabisa ambaye wewe ukimwangalia unamuona ni Farao. Huyu ni Farao amekuja kunitesa. Mungu ndo amemwamini huyo. Na wewe, kwani hujasoma maandiko yako? Sikiliza, wazazi wa Musa wangeweza kumlea Musa vizuri tu. Kama ulikuwa uelewi, kasome tena maandiko yako vizuri. Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Kutoka, I believe, si ndio? Wakunga wa taifa la Israeli walikuwa wakizalisha watoto, walikuwa wanawaficha. Kwa Mungu akawa anawabariki. So Mungu angeweza kumleta Musa kabla. Sijui kama unanielewa. Ili naye awe sehemu ya watoto waliofichwa, ili inapofika wakati wa kukua kwake anyanyuke na aje awe mtu atakayelitoa taifa la Israel kwenye utumwa. Lakini Mungu akamleta wakati ambapo siri ya wakunga kuficha watoto imeshajulikana.
Sijui unanielewa? Alafu akaruhusu huyu mtoto aende kulelewa kwenye nyumba ya Farao. Haujiulizi watoto wote walikuwa wanauliwa, lakini huyu anaonekana na binti Farao na anampokea. Do you know the protocols? Unafahamu protocol na mifumo ya kifalme? Mifumo ya kifalme, I say, binti wa kifalme anajibu mbele ya mfalme, sio kama baba na mwana, anajibu kama mwananchi na mfalme. Kwa angeweza kuchukua huyu mtoto na bado baba akazungumza kama mfalme kwamba amri iliyotoka kwa mfalme ni kwamba hakuna mtoto wa Mwebrania anayetakiwa kuwa hai. Huyu mtoto ni Mwebrania, anatakiwa kuuawa. Kasome maandiko yako vizuri, you will see these things. Wakati ambapo tamko limetoka kwenye kitabu cha Esther kwamba watauawa Wayahudi wote, kwa sababu aliyetoa ili tamko alikuwa na mamlaka ya kifalme, alipewa pete ya mfalme, kwa alikuwa na mamlaka ya kifalme. Hapakuwa na mtu yoyote yule aliyekuwa anaweza kupinga wala kutengua amri ya kifalme isipokuwa mfalme mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Sasa Esther ni mke wa mfalme. Jiulize, mke wa mfalme naye inabidi aende kuomba ili aje aombe mfalme atengue shauri. Anawezaje mtoto wa Farao akalea mtoto wa Kiebrania wakati mfalme wa taifa ametoa tamko kwamba watoto wote wauawe? So Mungu alimwamini Farao na binti Farao kwa ulezi wa Musa kwamba this one utamlea huyu kwa sababu nina kazi naye, sio wa kwako, ni wa kwangu. Ukifika wakati vile vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvipanda sasa hivi kwake nitavitoa, vile ambavyo ninavihitaji nitaviacha, kwa sababu najua ninachokitaka. Na wakati ulipofika kweli, Mungu akatoa vyote vilivyokuwa vya Misri, Mungu akaviondoa ndani ya Musa, akabakiza original, ile preset anayoitaka kama Mungu. Kwa una uwezo wa kulelewa kwenye mazingira ambayo ukimwangalia mzazi unaona ni kama mzazi wangu ni mkoloni sana, baba ananipiga sana, mama ni mkorofi sana, mbabe ameshindikana. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anaona. Mungu anaweza kuwa anataka kubadilisha taifa fulani, anaweza kuwa anataka kubadilisha watu fulani, na ili awabadilishe inabidi kupatikane mtu ambaye atajua hali za hawa watu kwa kadiri ya vile wanavyojisikia. Sikiliza, soma maandiko yako vizuri. Mungu angeweza kumleta Yesu, si unanielewa eh? Kupitia familia ya kifalme, na bado angetawala na bado angefanya yale yale, lakini hakumleta, alimleta huku kwenye jambo jema. Lawezaje jambo jema kutoka Nazareti huku huku kwetu sisi ambao tunajua kila mtu ana maisha magumu, ana tabu, ana shida, huku alimleta huko ili aweze kujua maumivu yetu, ili aweze kujua masikitiko yetu, ili anapoenda msalabani awe anafahamu hawa watu wanajisikiaje, kwa sababu maisha ya kifalme hayawezi kumpa picha kamili ya kile ambacho Mungu anataka kufanya. So Mungu alipomwamini mzazi wako, mlezi wako, yeyote yule ambaye wewe unaweza kumwangalia ukaona ni kama huyu ni tatizo. Sio tatizo. Mungu akimwangalia mtazami kama tatizo, anasema huyu ni mashine ya kumtengeneza huyu ili afanikiwe kuja kuwa kile ambacho nataka kiwepo. Hapa katikati kuna uwezo wa kuwa na mbinu za shetani na vitu vingine, mambo yote yana uwezo wa kufanyika, lakini yote katika yote, Mungu anayetawala kutoka mbinguni, mambo yote yako mikononi mwake. So anza kumshukuru Mungu. Wakati mwingine unalaumu vitu na kuna vitu unashindwa kupokea kwa sababu tu hakuna coverage ya mzazi wako hapo. Sijui kama nasema na mtu hapa. Hakuna coverage ya mzazi wako, alikukosea sana, imefika sehemu sasa unaishi town, utaki kumtumia hata sabuni, unasema alinikorofisha sana wakati ule, ngoja na yeye sasa hivi aone moto, ni zamu yake sasa, na yeye asikilizie yale alikuwa ananifanyia, na yeye sasa hivi ajue uchungu huwa ukoje. Anakupigia simu, mwanangu, inakuwaje? Heshimu kile Mungu alifanya. Mungu hakusema uwaheshimu wazazi wako kwa sababu watakufanyia vitu vizuri, no. Hakusema waheshimu wazazi wako kwa sababu hawatakurudi, kwa maana ya kwamba hutatandikwa. Amesema tu waheshimu wazazi wako. Kwa ukifika mahali ukaona hapa nahitaji kumheshimu baba, nahitaji kumheshimu mama, mlezi wangu aliyenilea, kwa namna moja au nyingine nifanye kitu kwa ajili yake, fanya hicho kitu.
Amen. Kwa sababu Mungu alimwamini huyu mtu kwanza ili wewe uzaliwe.